Wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu kwenye darasa letu la chuo cha Biblia ambacho kiko hapa Dar es Salaam, eneo la Tegeta, karibu ya uwanja wa Mkanada hapa Tanzania. Mimi ni ndugu yako mtumishi mwenzako Askofu Dr. Fredrick Simon. Ninayekukaribisha ni askofu wa makanisa ya Pentecost PCCT Tanzania. Karibu sana tujifunze pamoja somo hili la mambo ya siku za mwisho. Tunaangalia mambo mazito, mambo makubwa, mambo ya kutisha. Na Mungu akupe neema, fahamu zako zifunguke ili uweze kuona mambo makubwa haya tunayojifunza. Tulimaliza habari ya kunyakuliwa kwa kanisa na ninaendelea na vipengele mbalimbali kuhusiana na hukumu ya watakatifu. Tuliangalia aina saba za hukumu, tukaangalia aina nne za wateule na hatimaye tukaangalia aina za taji. Tukaangalia kuhusu hukumu yenyewe ya watakatifu. Hukumu yenyewe ya watakatifu itakuwaje? Na ndio kipengele tulichomalizia. Katika hukumu hii ya watakatifu ambayo tumekuwa tukijifunza, tuliona watakatifu wote tutanyakuliwa, lakini wapo watakaonyakuliwa wakiwa wametenda mema na wengine wapo watakaonyakuliwa pamoja na mabaya ambayo watakuwa wameyatenda. Kuna mabaya ambayo Wakristo wanaishi nayo ambayo sio dhambi, lakini ni mabaya tuliangalia, ambayo yatasababisha wapate majani, manyasi na miti badala ya dhahabu, fedha na mawe ya thamani. Tulieleza sababu ya watu wa kupata vitu vitakavyoharibika badala ya kupata thawabu zitakazodumu. Tulieleza habari ya udhaifu wa kiroho, tulieleza habari ya migawanyiko makanisani, tulieleza habari ya utoaji wa sadaka usiofaa. Tuliwaambia watu habari ya kuchelewa kwenye ibada, kusinzia kwenye ibada, kutokupenda mafundisho, kutokupenda maombi. Na huku ni Wakristo wanasema tunajilinda na dhambi, lakini wana ugoigoi fulani hivi. Basi watarajie majani, manyasi na miti badala ya dhahabu, fedha na mawe ya thamani. Na katika mafundisho yangu hayo nilieleza hiyo ilikuwa ni lugha ya mfano, lakini ukiuhalisia taji ni utukufu, ni mng'ao ambao mtu atakuwa nao, utukufu ambao mtu atauvaa. Kama unavyojua, kuna tofauti kati ya nyota na nyota, kuna tofauti kati ya nyota na jua. Ni kama vile kuna tofauti ya mng'ao kati ya koroboi. Koroboi wengine tunaita kibatari au mshumaa na taa ya umeme. Ni nuru inatokea, lakini zinatofautiana. Ndivyo tutakavyotofautiana kati ya utukufu wa mtu huyu na utukufu wa mtu mwingine. Lakini kumbuka, sio kwamba huo mng'ao au hiyo nuru ndio inayoleta mwanga. Kwenye jiji la Yerusalemu, mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo ndiye mwanga katika jiji lile. Hatuhitaji taa, hatuhitaji mafundi umeme, Yesu anajitosheleza. Lakini kila mmoja atakuwa na namna yake ya utukufu kwa kadri alivyotenda kazi ya Bwana na kadri alivyoishi maisha ya kumpendeza Mungu hapa duniani. Sasa nikawa nimeahidi kwamba leo nitafundisha kipengele kinachohusiana na hizi taji. Sasa taji au thawabu au malipo ambayo watapewa watakatifu. Tunaangalia sasa aina sita za taji katika Biblia. Tunaona aina sita za taji, taji watakazozipata watakatifu, watu waliookoka mbele ya kile kiti cha bema atakachokikalia Yesu Kristo. Tunaona kutakuwa na taji za aina sita. Sasa taji hizi ninazozitaja haziwahusu wale ambao hawana taji, zinawahusu wale ambao taji zao Zimesimama, zinasonga mbele. Taji aina ya kwanza. Aina ya kwanza inapatikana katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 9 mstari wa 25 hadi mstari wa 27. Paulo aliwaandikia Wakorinto, anasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Ndio ile ambayo nimelizungumza. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Taji hii sasa nimeipa jina kama taji ya ushindi. Taji ya ushindi. Anatolea mfano wa wanamichezo. Wanamichezo, anasema na kila ashindanaye katika michezo. Katika maisha haya ya kiroho pia tunashindana. Paulo anasema napiga mbio ili nifikie ile medali ya dhahabu, napiga mbio. Kwa hiyo katika maisha haya ya kiroho tunatakiwa tuonekane kama tuko kwenye ushindani. Mimi wakati nimeanza huduma hapa Tegeta, mashemasi walikuwa wanaamka asubuhi Jumapili, wanaenda wanafanya usafi, watumishi wa kanisa wanafanya usafi. Baadaye washirika na wao wakaanza kujituma bila kupangwa, wanaenda kufanya usafi. Shemasi wangu mmoja ambaye hivi sasa ni mmoja wa wachungaji wangu, akasema, mbona kila nikienda kanisani asubuhi nakuta umefagia? Yeye akawa anaamka saa 10 usiku. Saa 10 usiku anafagia. Washirika na wao wakaona na wao wakawa wanafajia usiku. Ikabidi yeye sasa amue kuwa analala kanisani. Nalala kanisani saa 5, saa 6 anaanza usafi. Ilikuwa ni ushindani. Roho ya namna hii ingeendelea, ingependeza sana. Yaani kila mmoja aone kwa nini wenzangu wanafanya mimi sifanyi hiki. Kuna huduma ambazo kanisani tunazifanya ambazo zinahitaji ushindani tu, ni bidii. Lakini ngoja nije katika fafanuzi. Taji hii ya ushindi sasa, taji hii ya ushindi ni watu gani watakaoipata? Kazi hii ya ushindi wataipata watu ambao, au watapewa watu ambao walivumilia katika kazi ya Mungu, walikuwa wavumilivu katika kazi ya Mungu, wametumika katika mazingira magumu, mazingira mazito, lakini bado walivumilia. Leo hii mtu akikwazwa kidogo, akikosa kidogo, analalamika, ananung'unika. Zamani wazee wetu, hata na sisi wenyewe, na mimi nijiweke ndani, tunatumika kwa maana ya kumtumikia Mungu. Hatuna maana ya kwamba tunapokwenda mahali tunapenda tuteswe. Lakini kwa sababu ya namna ambavyo tumejituma namna hiyo, tuko tayari kutumika hata kwenye mazingira duni, na mahali pengine sisi ndio tunaosapoti huduma, sio kutegemea mahali. Sasa wale wote ambao walitumika na wanaoendelea kutumika katika mazingira magumu ya utumishi, hawa watapewa taji inayoitwa taji ya ushindi. Hawaiachi kazi ya Mungu. Kuna watu ambao wanafika mahali wanalala njaa. Nakumbuka kuna mahali nilienda kumtembelea mchungaji kanisa fulani, sitaki kupataja maana atajisikia vibaya nikimtaja, sijamuomba ruhusa. Nimefika namna hii, akatuma mtoto, kumbe hana hata unga, hana hata mboga, hana chochote, kwenda kuomba mkopo kwenye duka fulani. Yule mtoto alirudi, alisemea barabarani, baba amesema hili duka sio duka la kanisa. Niliona aibu.
Kumbe wakati anamnong'oneza nyuma ya nyumba, mimi niko ndani, nilisikia anavyomwambia mtoto bila breki akaripuka, bado yuko kule kwenye kona. Ikawa ni aibu sana. Wapo wazee wamefanya kazi ya Mungu kwa maumivu. Huyu mchungaji niliamua kumchukua pembeni, nikampa hela kidogo, nikamwambia, alikaribia kulia, wewe mgeni tena unafanya haya? Ndio maana niliona mazingira yanayotumika, lakini ni mtu mwaminifu sana katika kazi ya Mungu, mtu anayejali kazi ya Mungu kaipa vipaumbele. Si kwamba asingefanya mambo mengine ya kumuingizia kipato, lakini ameweka kipaumbele chake cha kwanza ni kazi ya Mungu. Na hata ninapoongea naye ananiambia kazi ya Mungu inasonga mbele, nasikia kufarijika. Kuna watu ambao wametumika kwa machozi kama kina mzee wetu kina Moses Kulola. Tuna shuhuda nyingi za hao wazee kina Moses Kulola wametembea kwa miguu wanapeleka Injili. Kina mzee Andrea Shimba wa Tabora huko, kishakuwa marehemu, wamefanya kazi ya Mungu kwa bidii, hawajahesabu gharama, hawajategemea mapato. Wao wanajua ni Mungu ndiye atakayetenda. Na angalia nguvu ya Mungu iliyotenda kazi pamoja na wazee hao, sio ya kawaida. Mimi nakumbuka mzee Moses Kulola alikuja kwetu Kigoma kuhubiri nikiwa bado kijana mdogo. Alikuwa akifanya mkono namna hii, akifanya hivi watu huku wanaanguka, akifanya hivi watu wanaanguka. Ilikuwa ni nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida, lakini gharama yake ilikuwa sio ya mchezo. Walikuwa ni watu ambao wamejidhabihu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hawaangalii mambo ya mwili, wao walikuwa wanaangalia kazi ya ufalme wa Mungu. Akina Matete, kulikuwa na mchungaji wetu kule Kigoma, kanisa la UMPT, aliitwa Yusufu Matete, kanisa la Pentecoste aliitwa Yusufu Matete, ni marehemu, Mungu amempumzisha. Akina Haris Kapiga wa kule Singida na wengine kina mzee Nkone, Enos Nkone, wamemtumikia Mungu kwa moyo, kwa kujituma, bila kujihurumia. Wamefanya kazi ya Mungu, wanapanda teremka, wengine wanapata ajali, Mungu anawanusurisha, wanaendelea mbele. Lazima tuwaenzi watu hawa tukitaka kupata thawabu ya taji ya ushindi. Haleluya! Hiyo ni taji ya kwanza, taji ya ushindi watakayopata watu ambao wamemtumikia Mungu katika mazingira magumu. Taji ya pili, ngoja niende kwa haraka kwa sababu ya muda. Taji ya pili tunaiona katika Yakobo 1:12, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Aha, taji ya uzima. Taji ya pili inaitwa taji ya uzima, na maandiko yanaendelea kusema Bwana aliyowaahidia wampendao. Taji ya uzima watapata watu wanaopitia kwenye majaribu. Wameokoka, wanampenda Yesu, lakini wanapitia majaribu mbalimbali. Hawa watapata taji inayoitwa taji ya uzima. Mama umeokoka, mme anakusimanga, familia wanakusimanga, kijana umeokoka, unanyimwa chakula, unatengwa na ukoo. Usiogope, iko taji ya uzima kwa ajili yako. Katika Ufunuo 2 mstari wa 10, Yohana anaandikia watu wote, anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtapata dhiki siku 10. Yaani kanisa linaambiwa litapitia vipindi 10 vya dhiki, lakini anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Haleluya! Ningependa nikushauri ndugu yangu unayenisikiliza, uwe mwaminifu hata kufa. Ni kweli wakati mwingine unajikuta huna pesa, chakula nyumbani hakuna, ni mtumishi wa Mungu, mke hakuelewi, watoto hawakuelewi, unaona, lakini umejidhabihu kwa Bwana na unajua ninachokifanya ni sahihi.
Kwambie uwe mwaminifu hata kufa. Hatukatazwi kufanya kazi za mikono kupata kipato, hatukatazwi kulima, hatukatazwi kufuga, lakini kazi ya Mungu ipe kipaumbele. Wengine hata ukifuga vitu vinaharibika. Mimi nimeamua kila kitu nisimamishe. Nimejaribu kufanya biashara inaharibika, nimelimisha mashamba yanakufa, kila kitu kinaharibika. Nimeamua nijiweke full time kwenye huduma. Nimeamua nimtumikie Mungu masaa yote. Hata hapa ninaporekodiwa niko kanisani, muda mwingi niko kwa ajili ya Bwana. Sasa naweza nikapitia changamoto mbili tatu, lakini neno hili linanitia moyo ya kwamba iko taji kwa ajili yangu. Napopitia majaribu huku nimeokoka, napitia changamoto, napitia mambo yanayonikatisha tamaa, yanayonivunja moyo, Biblia inaniambia uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji hii inayoitwa taji ya uzima. Aina ya tatu ya taji tunaiona katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 4, ambapo anasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu. Taji ya tatu sasa inaitwa taji ya nini? Taji ya utukufu. Taji ya utukufu. Taji ya utukufu. Hii taji ya utukufu wataipewa wachungaji au watu wale wanaosimamia makundi, na wanaposimamia wao wenyewe wanakuwa vielelezo vizuri, wanakuwa ni watu wa mfano ya wachungaji wanaokuwa mfano kwa waumini wao, mfano mzuri wa kuigwa. Nimekuwa nikisikia vituko fulani vinatokea, mchungaji anatangaza maombi kwa bidii, alafu washirika wanakusanyika kwenda kuomba, wamefunga, wameacha kula, wameacha kunywa. Mchungaji anakwenda anachukua kiti, anakaa nje, anaagiza keki na soda baridi. Washirika wako wanaomba ndani, mchungaji anasema mimi nimeshakuwa mchungaji, niombeeni huko. Hafungi, haombi. Huyo sio mchungaji wa kuigwa. Washirika wamwige mchungaji. Washirika wamwige. Hata Yesu alisema katika Yohana 10 kwamba kondoo wanaisikia sauti yangu na wananifuata. Ndivyo inavyotakiwa. Sasa unapokuwa kiongozi wa mfano, mchungaji wa mfano, kiongozi wa wamama wa mfano, kiongozi wa wababa, kiongozi wa vijana wa mfano, ambapo vijana wanasema kwa kweli kiongozi wetu anafanya hivi, hebu tuige mambo mazuri haya anayoyafanya. Iko taji inayoitwa taji ya utukufu, na Biblia inasema isiyokauka utaipokea siku ile ya mwisho. Sisi kama viongozi hatupasi kujifanya mabosi, sisi ni watumishi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 3 anasema wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao. Hapa anaposema mitaa ni kile kitengo ulichopewa kusimamia, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Haleluya! Kundi nililopewa na Bwana, mimi niwe kielelezo. Mimi mwenyewe pamoja na kwamba ni askofu, lakini najitahidi napatikana kwenye maombi Ijumaa. Tunapopanga maombi na mimi ninakuwemo. Tukitangaza mkesha na mimi kama kiongozi nakuwemo. Siwezi kutangaza jamani, kanisa njoni kwenye mkesha na mimi nisiwepo. No, kitangaza jambo fulani na mimi niwe mstari wa mbele, niwe kielelezo. Kwa nini? Kwa nini niwe kielelezo? Ni kwa sababu mimi mwenyewe ninatamani nije niipate taji hii inayoitwa taji ya utukufu. Taji ya utukufu. Taji aina ya tatu. Taji aina ya tatu tunaiona katika waraka wa Paulo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 4 na mstari wa 8. Anasema baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wale wote waliopenda kufunuliwa kwake. Kwa hiyo taji ya haki watapewa watu ambao wamejitunza katika haki, Wakiendelea kumwamini Yesu pamoja na mambo mbalimbali, bado wamesimama pamoja na Yesu na wanatamani Yesu aje alichukue kanisa. Mioyo yao ina utayari wa kumsubiri Yesu. Okay, taji yetu ya tano. Taji yetu ya tano tunaipata katika Wafilipi, kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inatuambia, basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku, furaha yangu na taji yangu. Hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu, na msi Euodia na msi Sintike, wawe na nia moja. Hapa tunaona furaha yangu na taji yangu. Mimi katika kufafanua nimeiandika kama taji ya furaha. Taji ya furaha. Taji hii ya furaha wataipata watu gani? Taji ya furaha wataipata watu wanaofurahia mafanikio ya wenzao. Kuna watu ambao wameokoka, lakini akiona mwenzake amefanikiwa roho inamuuma. Akiona mwenzake amepiga hatua mbele kuliko yeye, roho inamuuma. Na wengine mpaka wanafika mbali zaidi, wanaanza kuwasema vibaya. Mwenzako kanunua gari, wewe hujanunua, usimuite Freemason. Hapana, niwaambie Freemason hawabariki, hawafanikishi zaidi ya Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mtu akijenga nyumba kubwa tu nzuri, tayari Freemason. Mtu akipanda ndege tu kwenda mahali, Freemason. Sasa Freemason ndio Mungu. Mungu ni mkuu zaidi ya Freemason. Mungu ni mkuu kuliko chochote. Kwa hiyo tumjue Mungu ambaye anaweza kutufanikisha. Na mwenzako, ndugu yako katika Bwana akifanikiwa katika jambo, hebu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu na ufurahie yale mafanikio. Unaweza ukaenda kwenye huduma, mmealikwa kwenye semina, ukaona mwenzio kapata kibali. Mmealikwa watu wawili watatu, mmoja wenu kapata kibali zaidi ya wengine. Basi mtieni moyo tu, mtieni moyo. Au ikibidi muacheni aendelee, na ninyi muombee bila kinyongo chochote, aendelee kubariki watu wa Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanafurahia mafanikio ya wenzao, wana mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kiuchumi, mafanikio mbalimbali, familia yake inaenda vizuri, mkafurahia yale mafanikio, iko taji inayoitwa taji ya furaha ambayo mtaipata. Mungu akupe neema, furahia mafanikio ya ndugu zako, usimtaje mwenzako kwa majina mabaya. Lakini taji ya sita, lakini ndio ya mwisho, sio kwa umuhimu wake, lakini kwenye orodha yangu ndio taji ya mwisho. Tunaiona katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya pili mstari wa 19 na mstari wa 20. Biblia inasema, maana tumaini letu na furaha yetu na taji ya kujionea fahari. Kumbe taji ya sita inaitwa taji ya kujionea fahari. Ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ni utukufu wetu na furaha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hii inaitwa taji ya kujionea fahari. Taji hii ya kujionea fahari wataipata watu wale ambao wanawaleta watu kwa Yesu, wanawaleta watu kwa Yesu, na inakuwa furaha kwao kuwaona watu wale wanaendelea vizuri katika imani ya maana yake wanawafuatilia. Unaona, kuna watu ambao wanaweza wakaleta mtu kanisani lakini hafuatilii, asitegemee taji hii. Leta mtu kanisani na umuone anadumu kanisani, anasonga mbele, Kanisani, anasimama na mambo ya Mungu. Ndio watu tunaowataka, maana hawa ndio watakaopata taji inayoitwa ni taji ya kujionea fahari. Suala la kuleta watu kwa Kristo au kufuatilia watoto wachanga kiroho ni suala la kila mshirika aliyekomaa, mshirika anayejitambua, mshirika mwenye uelewa wa kimungu. Na kila mshirika ambaye anajitambua, taji hii anaweza kaipata ya kujionea fahari. Baada ya maneno haya, ni kushukuru sana mpendwa wangu, mtumishi wa Mungu, mshirika mwenda mbinguni ambao umenifuatilia na kunisikiliza. Na nimalizie tu kwa kusema nikukaribishe kwenye darasa letu la chuo cha Biblia ambalo liko hapa Tegeta, Dar es Salaam. Kama una nafasi, itakuwa vizuri kukaa darasani ujifunze kwa kiwango cha certificate, yani cheti, kwa kiwango cha stashahada, yani diploma, na kiwango cha shahada, yani degree. Tunaweza tukakufundisha mpaka ukapata PhD ya theology na bado ukafanya vizuri kiroho na ukawa na uelewa wa kutosha katika mambo ya Mungu. Chuo chetu kinaitwa Dar es Salaam School of Theology ambacho kiko hapa Dar es Salaam katika mji mdogo wa Tegeta karibu ya uwanja wa Mkanada. Nikukaribisha sana. Na wale ambao hamna nafasi au mko nchi zingine, mnaweza mkasoma hata online. Mnaweza mkasoma online na mkafanikiwa katika masomo yenu. Mpaka sasa wako wanafunzi wanaosoma online, wako wanafunzi wanaokuja darasani na wanafanya vizuri kwa kweli. Na wewe usichezee fursa hii. Ada zetu ni nafuu mno. Nikikwambia ada zetu utacheka, maana ni nafuu. Hakuna chuo chochote chenye gharama nafuu kama hiki, lakini kinachofanya vizuri pia katika kukufanikisha kufika pale unapotamani kufika kiroho na hata kihuduma. Mungu wangu akubariki. Na nina vitabu, nimeandika vitabu vingi, sina muda wa kuvifafanua. Nimeandika vitabu takriban 18, unaweza kuona hata kwenye klipu zingine. Lakini na vitabu hivi hapa. Hapa nimekuja na vitabu vichache kama vitabu 10 hapa. Vipo vitabu 10 tu hapa, lakini vingine viko huko ofisini. Unaweza kujipatia nakala zako ukakuza viwango vyako vya uelewa katika mambo ya Mungu. Jisomee vitabu ambavyo nimeviandika mimi Askofu Dr. Fredrick Simon wa kanisa la Pentecoste PCCT Tegeta, Dar es Salaam. Ukipenda kuabudu nasi, karibu sana. Na ukiwa na maswali au unatamani kunitumia sadaka huduma hii iweze kuendelea, basi andika. Kwa walio Tanzania anza na 0, lakini kwa wale walio nje ya Tanzania anza na alama ya kujumlisha 255, alafu mnaendelea 755 911 332. Hiyo namba ni ya WhatsApp, lakini pia inaweza kutumika kwenye M-Pesa. Kama unataka kutuma sadaka yako kwenye M-Pesa, sadaka hii inaweza kutumika zaidi. Lakini pia unatamani maombezi, unatamani ushauri, unatamani jambo lolote kuniuliza, karibu sana, nitafurahi kukusikia. Na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.